Viva comrades, viva! Viva comrades, viva!
Ni tukio ambalo limeibua hamaki miongoni mwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Maseno, viongozi mbalimbali na Wakenya kwa ujumla. Maafisa wa polisi wamelaumiwa kwa kutumia risasi badala ya vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji. Hiyo jana ripoti ya polisi ilisema kuwa wakati wa maandamano wanafunzi walivamia kituo cha polisi na sehemu kadhaa za biashara kwa lengo la kuharibu mali na kuiba, hali iliyowalazimu kuingilia kati. Na baada ya vitoa machozi kuisha, polisi walilazimika kufyatua risasi angani ili kuwatawanya.
What is happening in Maseno is uncalled for, uncalled. We cannot take it and we won't take it.
Ni ripoti ambayo wanafunzi hao wameipinga, huku wakishinikiza hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi ya polisi aliyempiga risasi William Mayenge, mwanafunzi wa somo la elimu katika chuo hicho.
Three students from Maseno University were injured. One of us was killed. And what we are telling the government is that you must bring to book that woman, that police officer who killed one of our own.
Mayenge alipigwa risasi shingoni na alifariki alipofikishwa katika hospitali ya Coptic. Wakati huo huo, wametangaza kuwa watajiunga na wafuasi wa muungano wa Azimio kwa maandamano ya kila wiki.
All comrades are still going to come out and demand for the rights and join the Maandamano Monday and Thursdays. And we are going to urge the Azimio leader to put it even weekly, that in every week we go from Monday to Friday.
Kindly do not target us. If you target us, an injury to one comrade is an injury to all of us.
Busara Naman, K24 saa 1.